Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiingia katika kipindi Tuwajue Waja Wema, kabla ya kuzungumza yupi twamzungumza leo, kwanza nitapenda kutanguliza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa sisi ambao tumebeba katika vifua vyetu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa maana sisi tuliokiri kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja peke yake, na tuliokiri tuliokubali kwamba Muhammad ibn Abdullah Sayyidul Mursalin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatuna watu ambao watatuliwaza katika maisha yetu kuliko kusikia habari za waja wema. Hakuna watu ambao watatupatia thabat nyoyo zetu kama kusikia habari zao na ayami zao, siku zao, maisha yao, umri wao waliopitisha katika mambo gani, walikuwa na habari gani. Na ndio hata ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza habari za waja wema ili tupate kuwajua hawa waja wema, na ndio hata kipindi tukakiita Tuwajue Waja Wema. Kwa hivyo hakuna stori ya mtu mwingine ambayo itatufaa sisi katika maisha yetu zaidi ya watu wema kama hawa ambao tuwazungumza. Sawa iwe ni katika anbiya alayhimus salam, manabii, ama iwe ni katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ama iwe ni katika tabi'in waliokuja baada ya masahaba, ama katika tulionao katika aima wanazuoni wetu, tuwapate kuwajua na kuwatambua na kuigiza nyendo zao zilizokuwa njema mpaka wakaweza kushiriwa kwa vidole katika watu wanaofaa kupigwa mifano ni wao. Hili ni la kwanza. Kwa hivyo tuwazungumza watu hawa kwa kuwa hakuna sisi wa kuwaigiza katika maisha yetu zaidi ya wao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, yani tukuelezea habari za mitume, habari ambazo zitakuwa ni sababu ya kukipatia thabat kifua chako, bimaana habari ambazo zitakufanya uweze kuwa na misimamo na kutotatizika katika yatakao kufikia wakati ukilingania, wakati ukiishi na wake zako na wakwe zako na masahaba zako, Waislamu wasiokuwa Waislamu, wakati ukiishi katika mazingira ya dunia kama hili. Hili ni la kwanza. La pili katika ambayo nataka kuyatanguliza ni kwamba kipindi hiki twawazungumza waja wema na twatumia kitabu ambacho kitakuwa ndio muongozo wetu wa kuweza kuwajua watu kama hawa, pamoja na kuwa kutakuwa na nukat mbalimbali ambazo itakuwa twazitoa katika vitabu vingine, lakini kitabu haswa Ambao tutawazungumza waja wema katika kipindi hiki, nao ni tabi'in waliokuja baada ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kitabu chenyewe tukiita ama chaitwa Suwarun min Hayati Tabi'in. Pana kitabu ambacho huyu muallif Abdurrahman Rafat Basha amekiandika Suwarun min Hayati Sahaba, yani pictures ambazo atoa mifano katika maisha ya masahaba. Baada ya kukiandika kitabu hiko, akakiandika kitabu kingine anachokiita Suwarun min Hayati Tabi'in, yani maonyesho ama mifano katika maisha ya tabi'in wale waliokuja baada ya masahaba, yani baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kufariki, waliowaona masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hivyo ukifungua kitabu hiko utapata pengine tuweza kumzungumza Iyas, ama tuweza kumzungumza Zubair, ama tuweza kumzungumza Rabi'. Majina yao itakuwa yameorodheshwa kwenye kile kitabu. Haya tunayozungumza itakuwa tusoma ibara, yani sentensi ambayo kwamba iko kwenye kitabu, na itakuwa wewe unayenitizama ama wewe unayenisikiliza utaweza kufuatiliza kwa njia ya kuweza kusoma na kutalii pamoja na kuweza kulifikisha hili lengo ambalo kwamba tuko nalo katika kipindi hiki. Lengo lenyewe ni kuwajua waja wema ili na sisi tuweze kuigiza nyendo zao. Baada ya kwamba tumetanguliza utangulizi kama hono, tuingia leo kumzungumza katika walioorodheshwa katika kitabu hiki, naye ni Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Iyas ibn Muawiya al-Muzani, Iyas ibn Muawiya al-Muzani ndiye tunayemzungumza leo. Na tukianza habari za Iyas kulingana na mfumo alioandika huyu muallif wa kitabu hiki Suwaru min Hayati Tabi'in, ametuanzia habari zake wakati wa khalifa katika Khulafa ar-Rashidin, ambaye alikuwa ni khalifa mwongofu mwadilifu, naye si mwingine ni Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ajulikana tarehe yake katika Uislamu. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ajulikana uadilifu wake katika Uislamu. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ajulikana wakati aliposhikilia khilafa wa Uislamu ulifika katika kilele kiasi cha kuwa wenyewe watuambia kuliwahi kutafutwa mtu wa kupatiwa zaka wakati wake kukawa hakupatikani, yani hakuna maskini wala fukara. Bimaana yale majanga ambayo watu wayafikia na wapambana nao katika maisha yao, kwake yeye aliweza kuyamaliza kwa sababu ya uadilifu wake. Mpaka siku alipoondoka duniani Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, watu waliweza kujua, wale watunga, watu wa badia, watu wa mashambani, walipoona mbwa mwitu ameanza kumvamia mbuzi, pale pale waliambizana kwamba Umar ibn Abdul Aziz aonesha leo amefariki, kwa sababu ile adala yake ilivyofikia na taathir kiasi cha kuwa mpaka wanyama wenye kuumizana na wenye kuoneana walikuwa wakiheshimiana. Na haya ni mambo ambayo yako, hatuko katika darasa hiyo, itakuwa vipi taathiri hiyo itafika vipi? Kwa hivyo mwenye kitabu hiki ameanza kumzungumza Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani katika wakati wa kipindi cha Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, na ameanza kumzungumza Iyas ibn Muawiya al-Muzani, mja mwema katika waja wema waliozungumzwa ambao twafaa tuwajue tuwaigize. Amemzungumza Sayyidina Iyas wakati wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akitafuta qadhi ambaye atakuwa ni mwadilifu, ambaye ataweza kuhukumu kulingana na vile Mungu anavyotaka na Bwana Mtume Muhammad vile alivyofundisha, pasi na kuwa na uoga na mtu yoyote, pasi na kutumia matamanio ya nafsi. Katika kitabu hiki Suwaru min Hayati Tabi'in asema huyu bwana, Bata Amirul Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz lailatahu tilka ariqan musahhadan ama musahhadan lam yaghtamid lahu jafnun wa lam yatma'inna lahu jambun. Bata Amirul Mu'minin, yani aliingiliwa na usiku, aliishi katika kipindi cha usiku. Bata ni katika akhawatu kana, hatuko katika somo la lugha, lakini yafasiriwa alikuwa, bata alikuwa, bimaana akawa yuko katika hali hii katika kipindi cha usiku. Yupi aliyekuwa katika hali hiyo katika kipindi cha usiku? Ni Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Aliweza kupitisha usiku hono, lailatahu tilka, usiku wake hono, ariqan musahadan, hali ya kuwa yuko macho, hana usingizi. Ariqan musahada, utapata amekutilia tafsiri yake akikwambia ai dhahaba anhu naumu, usingizi ulimuondokea. Badali katika lugha kusema fulani bata laysa lahu naumun, Kiarabu cha Kiswahili, ama ukazungumza kwamba dhahaba anhu naumu, waweza ukatumia lugha hii ni kwamba bitu ariqan musahadan, bitu ariqan musahada, yani nilipitisha usiku wangu hali ya kuwa niko macho, sikupata usingizi. Lam yaghtamidh lahu jafnun, hakuwahi kufumba jicho, yani jicho lake halikuwahi kufumba katika usiku hono. Walam yatma'inna lahu jambun, yani Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz katika usiku hono hakuweza kutulia, yani ile qalaq na kushughulika, babaiko na hamu, moyo unavodunda na fikra namna inavyopita, ndivyo anavyopendelea kwamba lam yatma'inna lahu jambun, hakutulia, hakuwa na utulivu. Kitu gani ambacho kilikuwa kikimshughulisha Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz wakati hono? Tuelewe kuwa tuyatanguliza haya maelezo haya tupate maingilio ya kuingia katika kumzungumza huyu tunayetaka kumzungumza Iyas bin Muawiya al-Muzani katika hii sehemu yetu ya kwanza. Atuambie kwamba Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz alilala kiasi hiko, bimaana alipitisha usiku wake hakufumba jicho wala hakutulia, kwa sababu palikuwa na jambo la mshughulisha. Akisema falaqad kana yashghaluhu fi tilka al-lailati al-barida min layali Dimishq, ilikuwa likimshughulisha yeye katika masiku hayo, usiku uliokuwa na utulivu, usiku uliokuwa baridi, katika masiku ya Damashq. Dimashq ndipo alipokuwa akiishi kama capital city ya Iraq wakati wake Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Katika masiku ambayo alipitisha hapo usiku hono mmoja hakulala, kwa sababu jambo lilikuwa kimshughulisha ni amru ikhtiyari qadhi lilbasra, ni kuhusu suala zima la kumchagua qadhi ambaye ataweza kusimamia katika mji wa Al-Basra. Al-Basra ni mji katika miji ambayo iliweza kubuniwa na Waislamu baada ya kufitahiwa al-Iraq. Futuh, kufitahiwa, kukombolewa sehemu tofauti tofauti ambazo zilipatikana wakati wa Sayyidina Umar na zikaendelea wakati wa Sayyidina Uthman. Mojawapo katika sehemu zilizotiwa katika mikono ya Waislamu ama ya Uislamu ni sehemu ya al-Iraq, na katika miji ambayo iko ni Al-Basra, yani maarufu Basra katika tarehe ya Uislamu. Sasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz usiku ule hakupata usingizi kabisa, kwa sababu yeye kama Amirul Mu'minin, kama kiongozi wa waumini wote, Amirul Mu'minin, kama khalifa, ilikuwa lazima apate wawakilishi ambao wataweza kumwakilisha kama makadhi wa miji tofauti tofauti katika miji ambayo iko katika mikono ya Waislamu, ili aweze kuhukumu katika zile kesi ambazo zitaweza kupatikana kwa jumla ya ahkam sharia, kwa jumla ya hukumu za kisheria za Kiislamu. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz hilo likawa lamshughulisha katika bongo lake, ndio sababu ya kukosa usingizi, Ndio sababu ya kutokuwa na utulivu usiku hono mzima. Shaghalahu amru ikhtiyari qadhi lilbasra, liliweza kumshughulisha bongo lake suala zima la kuchagua qadhi ambaye ataweza kuwa ni msimamizi wa Albasra. Yuqimu baina nnasi, mtu ambaye ataweza kusimamisha kati ya watu mawazina la adli, yani mizani za uadilifu. Qadhi ambaye itakuwa si masala ya qadhi tu, bal au atakuwa ni qadhi ambaye ataweza kusimamisha mizani za uadilifu kati ya watu. Wayahkumu fihim bima anzala Allah, na awe ataweza kuhukumu kati yao kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha. Wala ta'khudhuhu fil haqqi rahbatun wala raghba, wala haitomfanya yeye katika kuhukumu haki la usawa utisho wa mtu wala kupendekezwa na mtu. Bimaana hatoshughulishwa na shughuli yoyote ya kutishiwa wala ya kuvutiwa, aache kuhukumu kulingana na vile Mungu anavyotaka. Huyu ndiye kadhi ambaye Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akimtafuta katika usiku mzima, ni nani katika jamii ya Waislamu ambaye waishi chini ya uongozi wangu, katika waliosoma, wacha Mungu, wanazuoni, watu mashuhuri, ambaye ataweza kuwa na sifa hii ili niweze kumchagua awe atakuwa ni kadhi katika mji wa Al-Basra. Kadhi ambaye ataweza kusimamisha suala la kwanza, mizani za uadilifu kati ya watu. Hapa pana nukta lazima tuielewe. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz kama tabi'i, kama amir wakati wake, wakati wa masahaba, wakati wa Bwana Mtume Muhammad, na ikiwa ni mafundisho ambao wameyanukuu kutoka kwa Mtume, hawakuzungumza kwamba mawazina la adili siku zote husimamishwa kati ya waumini ama kati ya Waislamu ama kati ya waliosema la ilaha illa Allah. La, wao ilikuwa wakijua kwamba mawazina la adili, mizani za uadilifu, zafaa zisimamishwe baina nasi, kati ya watu. Mtu yoyote atakayekuwa yuwaishi katika chini ya himaya, chini ya ulinzi wa serikali ya Kiislamu, basi yule kiongozi wa Kiislamu ajue kwamba yule na dini yake yoyote atakayokuwa nayo ni lazima afanyiwe uadilifu. Kwa hivyo suala la kwanza ambalo lilikuwa likishughulisha bongo la Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ni kadhi gani ambaye nitamchagua Al-Basra, ambaye suala la kwanza atakuwa na mawazina la adli baina nnas, ambaye ataweza kusimamisha man yuqimu baina nnasi mawazina la adli, mtu ambaye ataweza kusimamisha kati ya watu mizani za uadilifu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika ayat ambazo ameteremshiwa katika Qur'ani, utapata mara nyingine Mungu amwambia sema ya ayuhan nas, enyi watu. Pale huwa si aya ambayo yanihutubia mimi na wewe ambayo twaswali, twafunga, tuliokubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bal ni aya ambayo yawahusu watu wote. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum, mfano ayati kama hizo. Na katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad mara nyingi utapata pia atumie temko la annas, hatumii temko la waumini wala la almusallin. Mtume utapata azungumze akisema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu. Atakayekuwa na dini, ni Muhindu, ni Mkristo, ni anayeabudu sijui mzimu fulani, anayesali, nyinyi nyote nawaambia katika hadithi hii ni Mtume Muhammad asema kwamba wapendelee watu kile unachokipendelea wewe mwenyewe katika nafsi yako. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz asema ni kadhi gani ambaye nitamchagua Al-Basra, ambaye sifa yake ya kwanza yuqimu baina nnasi mawazina al-adli, ambaye ataweza kusimamisha kati ya watu mizani za uadilifu. Mosi. Pili, wayahkumu fihim bima anzala Allah, na ataweza kuhukumu kati ya watu kwa ile hukumu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha, ile hukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha, yeye ndiye atakayeweza kuitoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hukumu ambayo itatengezwa na mwanadamu itakaomfaa mwanadamu, ila hukumu ambayo Teremsha Mwenyezi Mungu akatuelezea kwamba likitokea hili hukumuni namna hini. Hiyo ndio hukumu ambayo mwanadamu itakaomfaa na itakaomsuluhi katika maisha yake. Kwa sababu gani hukumu ambayo itatengezwa na mwanadamu haitomsuluhi mwanadamu katika maisha yake? Kwa sababu mwanadamu ana sifa mbili alizotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, innahu kana dhaluman jahula. Sifa ya dhalum mwanadamu ni yake kwamba ni mwenye kudhulumu mno na ni jahul, ni mjinga mno. Mwenyezi Mungu hakusema innahu kana dhaliman jahila, la, innahu kana dhaluman jahula kwa mubalagha, yani kwamba mwanadamu huyu ni mwenye kudhulumu mno na ni mwenye ujinga mno. Sasa mtu ambaye kazi yake ni kudhulumu mno, mtu ambaye ujinga wake ni mkubwa kupita kiasi, hawezi akatengeza hukumu ambayo itakuwa na uadilifu ila kwa afuate hukumu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Na ndio ukaona katika kanuni za dunia mzima, za hapa, za kwingineko, za Umoja wa Mataifa, utapata zina kasoro kadhaa katika kuzichambua na kuzitizama kwa undani kwa uketo, utapata zina kasoro kiasi kikubwa, kwa sababu ni hukumu ambazo zimetengenezwa na mwanadamu. Sasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ikawa atafikiria kwamba sifa ya pili ya huyo kadhi ambaye atachaguliwa katika Al-Basra, baada ya kwamba aweza kusimamisha mizani za uadilifu kati ya watu wote, bimaana wakija watu wawili, huyu ni Muislamu, huyu ni Yahudi, huyu ni Mkristo, huyu ni Yahudi, huyu ni Mnasara, si huyu, huyu ni Majusi, awe hatotizama ni yupi ambaye yuko karibu na Uislamu ndio ampatie haki. La, kwanza atasimamisha mizani za uadilifu kati ya watu wale wawili, basi na kutumia hawa ya dini wala hawa ya familia wala hawa ya pato wala ya utisho wa mtu. Kisha sifa ya pili, asiwe atatumia fikra zake na mawazo yake katika kutoa hukumu, bal ile kesi atakapoletewa aipeleke moja kwa moja katika Qur'ani, katika hukumu za Kiislamu, kwa sababu hukumu za Kiislamu alizoziteremsha Mwenyezi Mungu zazunguka nyanja zote mwanadamu anazozipitia katika maisha yake. Ni masala ya ndoa utayapata, ni masala ya talaka utayapata, ni masala ya kurithi utayapata, ni masala ya jinai kuua na kuuliwa utayapata, ni masala ya watu kupigana yako hukumu zake utapata, ni masala ya mtu kuiba. Hakuna nyanja zozote ambazo mwanadamu apitia katika maisha yake ambao hutopata hukumu yake imezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya pili ambayo alikuwa aitaka aipate ni mtu ambaye ataweza kuhukumu kwa kile alichoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu ambayo Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akiitafuta ni mtu ambaye la ta'khudhuhu fil haqqi rahabatun wala raghba, ni mtu ambaye haitomfanya yeye katika haki aweze kuhukumu kimakosa kwa sababu ya utisho wa mtu, rahba, utisho wa mtu, wala raghba, wala mapendekezo ya mtu, yani kwamba yule mtu amempatia kitu akamvutia akamuhonga, hilo lisimfanye awe ataacha kuhukumu ama kusimama katika haki. Ukitizama sifa hizi tatu kwa mtu ambaye zitamwangukia na aweze kuchaguliwa mpaka awe ni kadhi katika Al-Basra, tena wakati wa khilafa wa mtu ambaye ni mwadilifu, msomi, mcha Mungu, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, basi mtu ambaye zitamwangukia sifa hizi, bimaana ni mtu ambaye tofaa sisi tumsome na tumjue, ni mja mwema katika waja wema tunayefaa kumwigiza nyendo zake. Uchaguzi ulimwangukia huyu ambaye tunataka kumzungumza, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani, chaguo la kupambika na kutimia kwa sifa hizo tatu ziliangukia kwake, lakini zilimwangukia kwa kipindi gani? Ilikuwa vipi mpaka akastahiki yeye Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani kuweza kuchaguliwa awe ni kadhi katika Al-Basra? Atuambia mwenye kitabu Suwaru min Hayati Tabi'in, walaqad waqa'a ikhtiyaruhu ala rajulain ithnaini kana kafarasai rihanin Fiqhan fi ddini wa salabatan fi lhaqi wa wadaatan fi lfikri wa thuquban fi nadhari. Ilitimia, walaqad waqaa ikhtiyaruhu, ilituka kuchaguliwa kwake Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani, lilipatikana hilo ala rajulaini ithnaini, katika watu wawili. Ama chaguo lake Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz liliangukia katika watu wawili, rajulaini ithnaini, yani walaqad waqaa ikhtiyaruhu ay ikhtiyaru Umar ibn Abdul Aziz, iliangukia ama ilituka chaguo lake baada ya usiku ule wote kufikiria Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, liliangukia chaguo lake kwa watu wawili, rajulaini ithnaini, watu wawili, yani wanaume wawili, kana ambao walikuwa hao wawili kafarasai rihanin, ni kama farasi wawili ambao waliwekwa katika mashindano. Ukisikia kafarasai rihanin ama farasai rihanin, wenyewe wakwambia katika maelezo kwamba ni mathalun yudrabu lilmutasawiyaini almutaqaribaini fi lfadli wa ghairihi au lilmutasabiqaini fi lmujawara fi lmajarat, yani ni mfano ambao wapigwa kwa watu wawili ambao wako sawa, waliokurubiana, wanaofanana katika utukufu na katika sifa nyingine. Sasa wale huwa ni farasi wawili wanyangwa ambao wafanana, na likitafutwa hili kwa huyu hupatikana kwa yule mwenzake kama lile. Ndio mfano wa farasai rihani. Fiqhan fi dini, chaguo lake Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz lilituka kwa watu hawa wawili ambao wafanana kwa kuifahamu dini katika fiqhi, katika ad-din, bimaana sharia, wako sawa, waijua. Wakipelekwa katika haki, watu wawili salabatan fil haqi, wana ugumu ama wana misimamo katika haki, hawatatiziki wala hawatingisiki wala hawajali mtu katika haki. Wa wadaatan fil fikri, na maono ya mbali, yani fikra zao zina wadaa, nuran, zina nur katika kufikiria, yani waweza kufikiria na wakatoa natija mzuri. Thuquban fi nadhari, ndio uono wa mbali, yani waweza kuona mbali. Mtu ameizungumza mambo, basi waweza wakaifungua ile barua ya yule mtu ikiwa bado iko angani, wakaisoma na wakaifahamu na wakatoa natija, kiasi cha yule mtu kujieleza. Ile uthuqubu katika nadhari, katika kufikiria, katika uketo wa ufahamu walionao, walikuwa wako sawa. Wakana kullama wajada fi ahadihima maziyatun turajihuhu ala sahibihi, watu hawa wawili ambao ilikuwa kila kukipatikana sifa ambayo itaweza kumshinda mwingine, alfa fil akhari ma yuqabilu hadhihi almaziya, aipata sifa nyingine kwa mwingine ambayo yenda sambamba ama ambayo itakuwa ina mwelekeo wa kuweza kusawazishwa na hii sifa ambayo imepatikana kwa huyo. Kwa ufupi, ilikuwa ni watu wawili ambao walipita katika mawazo ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, na ikawa kila akifikiria huyu ana hili, basi apata na huyu ana hili katika fiqhi, katika dini, na huyu pia ana fiqhi katika dini, huyu ana taqwa na huyu pia ana taqwa, huyu hana tamaa na zilizoko katika mikono ya watu, na huyu pia hana tamaa katika zilizoko katika mikono ya watu. Huyu ana sifa ya kwamba yeye ni mpole, huyu ana sifa kwamba yeye ni mkali. Huyu ni mpole kwa wenye ambao ni wanyonge, huyu ni mkali kwa watu ambao kwamba ni madhalimu. Sasa ile sifa ambayo kwamba haiko kwa huyu, lakini aipata kwa huyu mwingine, iko ambayo haiko kwa huyu, zote zikilinganishwa washuka sawa sawa. Sayyidina Umar hilo liliweza kumpeleka mpaka usiku kucha, yani usiku mzima ukamalizika, hakufumba jicho lake wala hakulala. Falamma asbaha, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipoamka asubuhi ilipoingia, daa waliyahu ala al-Iraq, yule ambaye alikuwa ni wali kama gavana katika sehemu ya al-Iraq ambaye akiitwa Adi ibn Artata, alimwita akimwambia, wakana yawma idhin indahu fi Dimashq. Siku hiyo huyo bwana Adi ambaye kwamba alikuwa ni ndiye wali katika al-Iraq, siku hiyo alikuwa yuko Dimashq, akamwita waqala lahu, na akamwambia, ya Adi, Ijma' baina Iyas ibn Muawiya al-Muzani wal Qasim ibn Rabi'ah al-Harithi. Hebu niitia watu hawa wawili, bimaana watu wenyewe wawili ambao walikuwa ni kama farasi wa nyangwa ambao washindana, kila mmoja hamshindi mwenzake. Alikuwa ni huyu tunayemzungumza Iyas ibn Muawiya al-Muzani, na wa pili ilikuwa ni Al-Qasim ibn Rabi'ah al-Harithi. Akamwambia Sayyidina Umar kumwambia Adi ibn Artat, niitia watu hawa wawili Iyas ibn Muawiya al-Muzani na Al-Qasim ibn Rabi'ah al-Harithi, wakallimhuma, na uwazungumzie fi amri qada'i al-Basra, kuhusu suala la kuwa kadhi, la kusimamia mahkama ya qadha katika mji wa Al-Basra. Wa walli ahadahuma alayhi, na mmoja katika hawa wawili utakapozungumza nao basi mmoja ndio uchague umweke. Faqal Adi ibn Artat, wali wa al-Iraq, akasema kumjibu Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, sam'an wa ta'atan ya amir al-mu'minin, iko wataka nilifanya hilo, nimesikia na kukutii, mimi nitalifanya, nitawaita watu hawa wawili Iyas ibn Muawiya al-Muzani na Al-Qasim ibn Rabi'ah al-Harithi. Unayefuatiliza kwa leo sehemu yetu ya kwanza tutakoma hapa kwamba Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz Amirul Mu'minin atafuta kiongozi kadhi ambaye atasimamia Basra, na katika mawazo yake kumepita watu wawili ambao wastahiki katika zile sifa ambazo yeye azitaka, mtu ambaye ataweza kusimamisha mizani za uadilifu kati ya watu wote pasi na kutizama dini ya mtu wala rangi ya mtu wala uwezo wa mtu, ataweza kusimamisha mizani za uadilifu kwa watu wote. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, awe ataweza kuhukumu kulingana na vile Mungu anavyotaka. Sifa yake ya tatu, awe hataogopa utisho wa mtu wala hatovutiwa na kitu cha mtu. Sifa hizi tatu. Tukomee kwamba Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ndiye Amirul Mu'minin wakati hono, alipitisha usiku hono na kukaanguka katika wazo lake, katika kufikiria kwake iliangukia kwa watu wawili ambao walingana katika sifa. Watu wawili wenyewe ni Sayyidina Iyas na Al-Qasim, Iyas al-Muzani na Al-Qasim al-Harithi. Alipoamka asubuhi, amempatia kazi mtu ambaye ni wali wa al-Iraq ambaye aitwa Adi ibn Artat, awaite hawa azungumze na wao. Yule ambaye ataafikiwa ndiye amtawalishe moja kwa moja katika suala zima la uqadhi katika sehemu ya Al-Basra. Tukome hapa leo katika sehemu yetu hii ni ya kwanza ya ufunguzi katika kumzungumza Sayyidina Iyasu al-Muzani alayhi rahmatullah, na Mwenyezi Mungu atuafikie kuweza kuyaelewa haya tuliyoyasoma na tuweze kuzijua habari zao na kuliwazika na habari za watu wema na kuigiza katika nyendo zao. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla ya kufunga na kukuaga, ni kukumbusha tu kwamba sisi hatuna watu wa kuwasoma zaidi ya hawa, na katika kipindi hiki tutatumia kitabu pamoja na maelezo, lakini kitabu tunachokitumia ni Suwaru min Hayati Tabi'in, aliyekitunga ni Abdurrahman Rafat Al-Basha. Kwa hivyo ukienda dukani ama ukiingia katika mitandao, tafuta kitabu hiko Suwaru min Hayati Tabi'in, tutaweza kufaidika sote. Ama anayesoma aweza akakosea katika kilma fulani, tukaweza kurekebishana. Wahakadha ndio elimu kuweza kupanda. Wenyewe wakwambia kul mustafidan kulla yawmin ziyada wasbah fi buhuri alfawaidi, yani kila siku wewe kuwa ni mwenye kutaka kuzidisha faida na uogelee katika bahari za fawaid ambazo kwamba zaweza kupatikana. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.